Naitwa Dickson Samson Kadinda. Mimi ni mchimbaji lakini pia ni mwenyekiti wa 614 Local Miners. Kama 614 Local Miners ni jamii ya wachimbaji ambao wako karibu na jamii. Kwa hiyo matendo haya sisi tunayafanya kwetu ni matendo ya huruma na ni mapendo daima. Tutaendelea kufanya kila siku, hatutakoma. Tumetoa dawati 100. Leo tena tumekuja kufanya tukio kama hili ambao tumetoa mashine kubwa. Kwa kuiangalia ukaiona ndogo, lakini ni kubwa kwa sababu inaenda kuokoa uhai wa watoto na mama pia ambaye alikuwa anapata changamoto kupitia kujifungua. Kwa hiyo kama 614 tunawahamasisha pia wachimbaji wasikate tamaa ama wasirudi nyuma, tuendelee kusaidiana na jamii, tuendelee kujitolea ili tuweze kuwa tuko karibu na kuokoa pia maisha ya watu wengine ambao pia hawajiwezi. Na tusikomee hapa. Ziko hospitali nyingi, ziko taasisi nyingi, yako makundi mengi ambayo yanahitaji pia kufikiwa. Kama wachimbaji wa wilaya ya Songwe tuko tayari, na hii kwa sababu tu serikali yetu pia iko karibu na wachimbaji. Tusichelewe kusema kwamba mipango mizuri ya Wizara ya Madini imetuamsha. Kwa hiyo wachimbaji wanajitolea kila siku, kila siku, na sisi tunaungana na wenzetu wengine ambao wanaendelea kujitolea kila mahali kwa wilaya yetu na mahali pengine, tuko tayari kujitolea. Hivi vifaa kwa toto ya haraka haraka, japo kuna vitu vingine tumeviongeza sio muda, inafika kama milioni 6 na kama 500,000 hivi.
Kingine ambacho tunajiwekea ni kujitoa kama kwenye jamii kama hivi. Hilo ndio lengo lingine la pili kubwa ambalo hatuwezi kuliacha. Kama hivi unaona leo tumekutana hapa, sio kwa mara ya kwanza tunafanya jambo hili. Tufanya mambo haya kipindi cha nyuma kwa kushirikiana na wajumbe, wadau mbalimbali katika sekta hii ya madini. Kwa hiyo mikakati iliyopo ni kuendelea kuzishika taasisi zote zenye uhitaji. Jamii yoyote yenye uhitaji itambue kwamba wachimbaji wapo, tunawafikiria na lazima tutawafikia. Wadau wengine kwa kweli niwaalike, kwa sababu hili jambo sio tu kwa faida ya kwetu sisi, ni kwa faida ya jamii yoyote ile. Unapoishika jamii, manake umewashika na ndugu, jamaa na marafiki mbalimbali. Kwa hiyo hawataacha kukuombea katika kazi zako, utafanikiwa kwa namna yoyote ile ambapo Mungu atakubariki.
Niwapongeze sana wachimbaji wadogo na niwahakikishie kwamba kwa upande wa serikali tutaendelea kuwa pamoja kwenye mambo mengi. Papandaki, unajua tuna jambo gani linakuja? Ehe, kubwa sana kwa ajili ya wachimbaji wadogo, lakini pia misaada kama hii kama mlivyosema ya CSR msiishie hapa tu, na najua ni mwamko wenu, nawakumbusha tu, endeleeni kutoa misaada kwa hospitali hii na zingine zote zinazowazunguka ili ku make sure kwamba jamii inayowazunguka na yenyewe inafaidi kwa kile kidogo mnachopata. Huo ni moyo mzuri, endeleeni nao huo, na sisi tutaendelea kuunga mkono. Tunaendelea kutoa wito turudishe kidogo tunachopata kwa jamii. Hiyo ndio Mungu alivyoagiza na hata serikali yetu na sheria zetu zinaelezea hivyo. Kwa natoa wito waendelee kuiga mfano wa jamaa. Upande wa hospitali na wale wadau wengine ambao wamepata msaada huu, basi hivi vifaa vikatumike kama ambavyo vinatarajiwa kufanya kazi. Kama ni suction machine ifanye kazi hiyo ikaokoe maisha ya watu kadri ulivyoelezea wewe mwenyewe, na wale waliopata printer basi zitumike vizuri katika kuprint au kuandaa mambo ambayo yana manufaa kwa jamii.
Kwamba tulikuwa na uhitaji sana wa printer kwa ajili ya kazi ya kudurufu vitu mbalimbali, maana pale tuna vipindi vya watoto, watu wazima, kuandaa ripoti za serikali. Yaani toka nimefika kwa hiyo nimepata shida sana. Kwa hiyo hata nilipopeleka ombi langu wakalikubalia. Kwa kweli nashukuru sana kwa moyo huo walionao. Yaani nashukuru sana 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 pale mlipotoa, Mungu akawaongezee na akawazidishie. Kitare, na kwa kupata hiki kifaa ni msaada mkubwa sana, na tutafanya kazi kwa uhakika, kwa kujiamini. Maana kama sasa hivi ilikuwa kama huna hela unaenda ofisi nyingine.
Zaidi wanakosa ufahamu, wanakuwa wanakosa kitu tunakiita gag reflex. Gag reflex ni uwezo wa mwili wa binadamu ambao uko pale kooni kwa ajili ya kukohoa, kwamba kitu kimeingia sehemu ambayo sio yenyewe, basi mtu unakohoa.
Ukishakohoa maana yake kinatoka kutoka kwenye koo la hewa, kinaingia kwenye sehemu yake haswa ambacho ni sehemu ya chakula, koo la chakula. Maana kama maji yameanza kuingia kwenye koo la hewa, mate yameanza kuingia kwenye koo la hewa, makohozi yameanza kuingia mengi kwenye koo la hewa, yanashindwa kutoka, na huyo mgonjwa amezidiwa sana, hana uwezo wa kukohoa, hana uwezo wa kupiga chafya. Sasa mbadala wa chafya, mbadala wa kukohoa ndio kifaa ambacho wachimbaji 614 mmekileta. Ndio maana nasema huduma hii ambayo mmeisaidia hospitali ya Mwambani, kwa kweli Mungu aendelee kuwaongezea, kwa sababu mmeokoa maisha ya watu. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Lengo.